Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samiarism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Mbele yetu tunaye imamu wa msikiti Mwembe Chai Magomeni, na leo ameshiriki katika ibada ya kumsindikiza jirani yetu mwana CCM Salum katika nyumba yake ya milele. Na kiongozi wetu wa imamu wa msikiti, karibu. Hii ni Malkia Online TV.
Naam, kama ulivyotanguliza, ni kweli leo imekuwa ni siku yake ya mwisho ya kuhudhuria katika majlisi ya Allah kwa kuanzia kwenye kaburi, ambao kaburi ndio kituo cha kwanza baada ya kutoka ulimwenguni. Na hapo insha Allah taala, kama sisi Waislamu wenzake tuna wajibu wa kumfanyia mambo yote yale manne, kumwosha, kumswalia, kumvisha sanda na kumzika. Haya ni mambo manne ambayo kila Muislamu anafanyiwa, na sisi tuna wajibu katika hilo. Kwa hivyo tumesimama katika nyanja zote kumwombea mwenzetu, ndugu yetu, kwa upendo, kwa imani yetu, kwa urafiki wetu, kwa aina zote. Na kama hatukufanya haya tutaingia kwenye makosa. Lakini kama Waislamu hatuna budi kuyafanya hayo, kuwaombea wenzetu waliotangulia bila kuwabagua, kwani barzakh ni kizuizi baina ya dunia na akhera, ambapo hapa pana mambo mengi zaidi. Kwenye kaburi kuna adhabu nyingi ambazo kaburi adhabu hizo zinahitajika tuwaombee wa maiti zetu kila siku ya Mwenyezi Mungu, na sio baadhi ya siku au miaka, kila siku kuondosha ile adhabu, ili insha Allah Taala Mwenyezi Mungu awasalim salama katika maisha ya barzakh insha Allah. Kwa hayo machache insha Allah tunamwombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu amfanyie kaburi lake liwe raudha min riyadh janna, liwe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na asimfanyie ndugu yetu haya kaburi lake kuwa kama ni mashimo ya motoni. Yasifanyike hayo inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Imam, na nikushukuru sana.
Naam.
Wewe pia ni mwana Samiarism na nakuona pia kwenye grupu letu lile la taifa.
Naam. Naam.
Lakini nimeona katika msiba huu kumetawaliwa ule udugu, kumetawaliwa upendo, kumetawaliwa umoja, lakini pia kumetawaliwa amani.
Naam.
Na hizi ni sehemu ya fora za Mheshimiwa Rais.
Naam.
Lakini kama wewe kiongozi wa dini, unazionaje hizi fora tukiziishi katika familia zetu?
Naam. Ndio wajibu wa Mtanzania. Chama, hakuna chama kisichotaka amani, na ukiona chama kinaondosha amani si chama. Lazima tukite kwenye amani, kwa sababu Uislamu wenyewe ni amani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni amani. Tunasema Allahumma anta salam wa minka salam. Mwenyezi Mungu ni amani na kwake yeye inapatikana amani. Kwa hivyo je, wanaofuata maneno ya Mungu lazima watu wa amani? Kwa hivyo tukitaka tuende katika mambo ya kheri, lazima amani itamalaki katika sehemu zote. Na sisi ni Waislamu, amani tunaing'ang'ania kwa ni magego meno yote, kwa sababu sera za serikali zinataka amani, ni sera zetu. Tukisha kutengeneza amani, basi tutaishi katika maisha ya raha bila ya tatizo lolote. Kwa hivyo sisi tunaungana na mambo hayo insha Allah taala.
Asante. Ni imamu wetu wa msikiti wa Mwembe Chai, rafiki yangu Imamu Musa. Asante.